BMP TV Professional Update.
Habari yako ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, bado tunazidi kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kuta nne za dunia. BMP TV Online hatuchoki kukuletea news za hapa na pale ambazo ni good update kabisa na ambazo zitazidi kukusisimua na kuona kuwa kweli BMP TV Online wanazidi kukutakasa moyo na wanazidi kukupa mambo ambayo kidogo yanazidi kukupa mwangaza katika ulimwengu huu wa sasa wa teknolojia. Na hivi habari za hivi punde kutoka huko Marekani ambazo katika juhudi zake za pili akiwa ikulu ya Marekani, Rais Donald Trump ambaye tunamzungumzia hapa amepeleka bungeni msaada mkubwa anaoita msaada mmoja mkubwa mzuri sana. Msaada huu ni kiini cha ajenda yake ya kihistoria ukiwa na lengo la kufanikisha kila ahadi aliyoitoa wakati wa kampeni. Kwa tukija kuangalia kuwa kuna ahadi nyingi sana ambazo rais huyu alizitoa wakati anafanya kampeni zake, kuna ahadi ambazo alizozitoa na ameahidi kuwa lazima azitimize kwa zile ambazo alizozitoa yeye kama yeye kiongozi huyo wa huko Marekani. Lakini nyuma ya jina hilo nzuri, ukweli unaumiza. Kwa ukiambiwa kuwa pia ukweli unaumiza. Kwa kuna mambo tayari ambayo tayari yaishamgusa Rais Donald Trump kuwa kuna mambo mengine anayafanya yeye akiwa kinyume na sheria, na bunge kama bunge inazidi kumhukumu, na ameona kuwa suala kama na hili alisogeze bungeni na kuahidi kuwa chochote kile ambacho alichokiongea akiwa kwenye kampeni lazima akitimize. Msaada huu unalenga kuzuia kuisha kwa punguzo la kodi alilopitisha mwaka 2017, kuondoa kodi kwenye pesa za pongezi, tips na kazi za ziada, kuweka fedha nyingi kwenye ukuta wa mpaka na matumizi ya kijeshi, na kuongeza kiwango cha deni la taifa. Hayo ni mambo ambayo yeye anazidi kuyaongea na nafikiri kuwa tunaelewana vizuri, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, pia msikivu wa BMP TV Online. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo rais huyu anazidi kuyaweka vizuri kabisa. Dola 5 trilioni za gharama, lakini gharama yake ni kubwa zaidi ya dola trilioni 5, huku asilimia kubwa ya fedha hizo hazina chanzo halisi cha mapato. Na kwa walalahoi, kupunguzwa kwa huduma za afya kwa maskini, Medicaid, misaada ya chakula, food stamps, mikopo ya wanafunzi na motisha za nishati safi. Mamilioni wanaweza kupoteza bima ya afya, viwanda vya nishati safi vinaweza kufa na mfumuko wa bei kupanda tena wakati riba zikiwa tayari juu. Wataalamu wa uchumi wakitikisa vichwa kuona kuwa kwenye mambo ambayo rais huyu anazidi kuyafanya ni kuna mambo mengine anazidi kuyafanya akiwa yeye kama yeye kupitia na akili yake, lakini kuna mambo ya sasa hivi mpaka kuna mambo mengine anayafanya akiwa ni kinyume kabisa na bunge nzima pamoja na swala la mahakama ambayo kila muda na kila sekta inazidi kumhukumu na kumpatia mashtaka ambayo hayafai kabisa, kwa sababu tukija kuangalia kuna mambo ambayo, kuna mikataba ambayo ilitangulia ambayo ilikuwa ikimuhusu ya rais wa zamani wa huko Marekani ambaye ni Obama pamoja na Joe Biden ambao walikuwa kwenye safari yao ya usafirishwaji wa wakimbizi kutoka kwenye makambi yao mpaka huko Marekani. Lakini swala hilo yeye kama yeye kwenye mambo yake au kwenye swala zake zile za kampeni alitangaza kuwa atasimamisha baada ya miezi 4 ama 3, lakini mpaka sasa hivi bado ni endelevu, bado amesimamisha. Lakini mahakama ya Marekani bado inazidi kuenda naye kwa mambo ambayo wanamuinda ili ajaribu kutoka kwenye swala lile ambalo yeye aliliweka na kuongea kuwa bado amesitisha. Lakini mpaka sasa hivi bado kunaonekana mwanga kidogo kuhusu swala la Wahamiaji hao kutoka kwenye kambi zao za wakimbizi, na hususan wakiwa ni upande wa Congolese ambao wako Nyarugusu, kambi Nyarugusu humo, ambao sasa hivi bado wanazidi kuumia kwa sharti hizo ambazo kiongozi huyo Rais Donald Trump anazidi kuzitoa kwa jamii nzima ya Congolese ambao wako kambini Nyarugusu. Na hivyo wataalamu wanasema huu si wakati wa kupuuza deni la taifa. Msaada huu unaweza kuirudisha Marekani kwenye mgogoro wa kiuchumi. Ukweli mbaya kabisa. Msaada mkubwa mzuri au bomu la kiuchumi linalosubiriwa kulipuka. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kidogo yanazidi kuendelea huko Marekani, ambako kila kukicha rais ana mambo yake, na hivyo imekuwa ni kidogo ambayo anachanganya hata pia kwenye bunge lake pamoja na mahakama, kwa sababu kuna vitu vingine wanavifanya yeye hawamuelewi kabisa. Na hivyo hiyo ilikuwa ni taarifa fupi ambayo inazidi kusindikiza, kwa sababu ndugu mtazamaji wetu na pia msikivu wetu, hatuwezi tukataka tukuache ukiwa umepoa, hapana, bali tu good news pale ambako inafika katika ofisi za BMP TV Online lazima upashiwe na wewe moja kwa moja ili ujue ni nini kinachoendelea kwenye dunia hii ya teknolojia. Na hivyo huu ndo mwisho wa taarifa yetu ya huko Marekani, ambako Donald Trump anazidi kuongea kuwa lazima atimize kwa yale aliyoyaongea kwenye kampeni. Kwa hiyo huu ni muda wake sasa, akiwa amefanyia hivyo kwenye muhula wake huu wa pili wa kwenye uraisi. Na hivyo utakuwa umefanya vizuri sana ukifanya kitu kusubscribe, kulike pia na kucomment, kwa sababu comment yako ndo inazidi kutubeba sisi kama sisi. Na pia ukihitaji kuwa mwanafamilia wa BMP TV Online, namba hizo hapo. Nenda Instagram, jaribu kutufollow, kuna mambo ambayo mengine tunazidi kuyapitisha kule Instagram. Kwa hiyo ukiwa mmoja familia wa BMP TV Online, fanya kutembelea akaunti zote hizo hapo ambazo ziko hapo, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Hata pia kwa huko WhatsApp ukihitaji kuwa kwenye group unakaa vizuri sana kabisa. Kwa hiyo jaribu kuwasiliana nasi hapo moja kwa moja, tuma ujumbe tu mwanafamilia wa BMP TV Online, moja kwa moja utaungwa kule. Msomaji wako alikuwa ni mimi SSD Mr Orange. BMP TV Online ni yetu sote. Asante.
BMP TV Professional Update.